Dada anaitwa Telima. Wakati amelala simu yake inaita, lakini amechoka sana, miayo kibao, na akiangalia muda ni kuelekea kazini sasa, maana ni asubuhi mapema. Basi kengele ile ikawa imemwamsha, amechoka kishenzi unaambiwa. Baada ya hapo anakimbia anajiandaa na kisha anajiweka sawa. Basi wakati anaondoka mara akateleza hapa, na hapa kuna dada wa kazi. Huyu dada wa kazi anaitwa Zalida. Akamwambia Zalida, ina maana una akili, unanitega mimi, ulitaka nidondoke eti? Zalida akamwambia hapana, mimi nilikuwa na deki tuma. Basi muda huo simu ikawa imemwokoa huyu dada wa kazi, akuweza kupigwa. Kisha huyu mama akawa anajichenga hapa. Sasa swali la kujiuliza, huyu mama yake ama ni mamake wa kambo ama ni mfanyakazi huyu mtoto? Haya, tutaenda kuelewa tu. Oya, tunaletwa huku nje sasa. Dada akawa anasubiri ili gari la kazini. Time hizi kuna mchizi akawa amepita hapa jirani yake. Huyu jirani yake anaitwa Jide. Huyu dada kama amemuelewa hivi, akamwangalia akasema da, haya tunaletwa siku nyingine tena hii. Basi Jide akawa anaondoka zake. Huyu Jide anapenda sana kusoma vitabu. Kwa nyuma huku kuna huyu mtoto ambaye tulimuona hapo mwanzo anaitwa Zalida. Akawa amemwangalia tu jamaa hapa. Sasa sijui na yeye amevutiwa na nini kwa huyu mchizi. Haya bwana, tutaenda kujua tu mbele ya safari. Basi mama anarudi kazini anamkuta Zalida anasoma vitabu. Akamwambia hivi, wewe nilikukataza tangia lini kusoma hivi vitabu? Nilikwambia sitaki kwenye nyumba yangu usome, sawa? Umesikia? Kazi yako wewe kubwa humu ni kufanya kazi, au unataka nikutandike na hiki kiatu? Sasa nisikilize, kuanzia leo sitaki nikuone tena ukisoma vitabu. Huyu mama anachukia sana huyu mtoto akiwa anasoma vitabu. Akamwambia ndio hivyo, sitaki kabisa. Na wale wako nije nikute unasoma hivi vitabu. Basi mtoto wa watu akawa analia tu hapo, haelewi atafanya nini kwa sasa. Haya, tunaletwa huku nje, mshikaji Jide anapita zake mtaa, mara anakutana na huyu mtoto Zalida. Zalida anamsalimia hapo na anajitambulisha kwamba yeye ni jirani, na akamuuliza vipi, unapenda sana kusoma vitabu? Nilikuona unashika sana vitabu. Jamaa akasema napenda sana kusoma vitabu. Basi wao wakaungana hawa wakawa marafiki, na akasema basi tutakuwa tunasoma wote, maana mimi mwenyewe napenda sana kujisomea. Basi Jide akamwambia nashukuru sana mtoto Zalida. Kisha mwamba akawa amefurahi sana kupata rafiki wa huu mtaa. Basi jamaa akawa anamwangalia anampungia mikono hapo. Haya bwana, leo tena bidada alikuwa ameagizwa sokoni, so akachelewa kurudi bwana, ikawa kizaazaa hapa nyumbani. Bidada anamuuliza umetoka wapi sasa hivi? Niambie, unaweza ukaniambia ulikuwa wapi usiku, nipatie vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimekuagiza. Huyu bidada anachukua vitu anaviweka hapa kwenye makochi, na kisha anamwambia sasa sikiliza, kwa sababu umechelewa kurudi na nyumba yangu haitakiwi uchelewe hata kidogo. Sasa sikiliza, leo utaenda kulala nje, labda kama sio mimi, sawa? Basi huyu mtoto anateseka kishenzi kwenye hii jumba ya kitajiri. Akamwambia sikiliza, utalala huko nje, utang'atwa na mbu. Jamani, ma nisamee, nikusamee nini mpumbavu? Lala huko nje, mshenzi wewe, mpumbavu mmoja. Kisha naruki mlango. Yani udada ni katili kishenzi, unaambiwa mzee baba. Oya, nongwa sana, tunaletwa asubuhi mapema hii. Basi yeye anaenda zake kazini huko, mara shangaa katoto kamelala hapa. Oya, ana hata huruma isee. Akapiga kwanza teke. Oya, amka hapo, nini kinakufanya ulale mpaka sasa hivi wakati muda wa kazi? Jamani ma, naomba nisamee, nilikuwa nimepitiwa kidogo, naomba nisamee kwa kweli. Haya, nimekusamee, nenda kaendelee na kufanya kazi humo, hakikisha kila vyombo umesugua kila sehemu, sawa, pang'ae. Kisha yeye anaondoka zake, anaenda kazini aisee. Huyu mama ni mkatili kinoma, unaambiwa. Basi yeye akawa anaenda zake kazini. Time hizi hapa kuna rafiki yake na Telima akawa ameingia hapa. Sasa kadada akawa kamekimbia hapo. Huyu mama akawa amebaki na shangaa. Anakuja kumuuliza rafiki yake, rafiki yangu, hivi yule mtoto mbona kama unamtesa? Huyu sio ni mtoto wako kabisa. Mbona unamtesa sana? Sasa kuna haja gani ya kumtesa wakati ni mtoto wako? Ungemwambia ukweli, maana tangia mdogo unamfanya kama mfanyakazi wako. We sikiliza. Oya, acha unoko Aisha. Fanya yaliyokuleta hapa, ikiwezekana ondoka. Basi Aisha anaondoka zake, bidada anamtimua. Muda huo anamuita Zalida. We Zalida, njoo hapa, piga magoti hapo chini. Sitaki msamaha wako siku ya leo. Inaonekana wewe ni mbea. Rafiki yangu amekuja tu, umeshaanza kumsimulia kama mimi nakutesa. Hapana mama, mimi sijamsimulia. Hujamsimulia nini? Sikiliza. Mimi umemwambia kila kitu kinacho muhusu humu ndani. Sasa sikiliza, yani nakupa adhabu, nenda kachuchumae hapo chini. Baada ya hapo anaenda kuchukua fimbo na anakuja kumtandika. Oya, anamtesa huyo mtoto vibaya mno. Tumefichuliwa siri hapo kama ni mtoto wake, Na kwa nini anamtesa? Tunayo maswali mengi ya kujiuliza hapa, tutayapata mbeleni hapo. Haya bwana, bidada ametandikwa jana hatari sana. Basi leo anaondoka zake. Mshikaji Jide anamuita, oya vipi, mbona uko kinyonge sana mwanangu? Hapana, mimi niko vizuri, lakini mbona kama alama kibao? Hizi alama niliteleza wakati na deki tu siku ya jana, hata usijali. Lakini bidada anaondoka hapo, mshikaji anagundua kama kuna utofauti fulani hivi. Basi akamwambia siku ya kesho nitakutembelea asubuhi mapema. Basi bidada hapa anakuja kusoma, anashangaa huyu bidada anasoma bado vitabu, alafu anasoma vitabu ambavyo alikuwa anasomaga marehemu baba yake. Oya, anachukia sana. Kumbe marehemu baba yake alikuwaga ni mwalimu, alikuwa anapenda sana kusoma vitabu mpaka vikampelekea kumuua. Basi ndio maana anachukia watu wanaosoma sana vitabu. Akamuuliza, wewe nilikwambiaje kuhusu kusoma vitabu? Na kwa nini umeandika kwamba mimi simfahamu baba wala mama? Haya nikwambieje? Nikwambia haina haja sawa ya kusoma hivi vitabu. Ole wako siku nyingine usome hivi vitabu, nitakuonyesha kwamba mimi nipoje, sawa. Basi bidada analia sana, anachoka, maana yeye mwenyewe hajui kama huyu ni bosi wake, ni dada yake, ni shangazi yake. Haya, tunaletwa hii mapema huku sehemu ambao waga anajisomea. Basi akawa amekutana na mshikaji hapa. Basi mshikaji akawa amemnunulia vitabu hapa nini, na akawa anamuuliza mbona unakuwa mnyonge sana au maisha magumu? Basi bidada akasema hamna, maisha sio magumu kwa bosi wangu. Bosi wangu mimi ananichukulia kama mtoto wake tu. Maskini ya Mungu, akijua kama ni mamake kabisa yule, sijui angefanyeje. Basi leo madam anaondoka zake, mara anasalimiwa, habari ya asubuhi madam. Wewe namkwambia unisalimie, nikwambia ukiniona mimi niache, sawa? Unanitia nuks kazini, yani wewe ni nuks kwangu, sawa? Lakini bosi, naomba nisamee tu. Nimekukosea, sitokusalimia tena. Sawa, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ukiniona tu mimi naomba uniache, sawa? Endelea kufanya shughuli hapa, sawa? Wewe hata usijali, mimi usinisalimie kabisa. Kisha huyu Madam Telima anaondoka zake aisee, na namsisitiza sana afanye usafi kila kona. Yeye anaenda zake kazini huko. Maskini ya Mungu, huyu bidada anashangaa tu. Sasa leo bidada akiwa anapita kona hii hapa, basi anakutana na yule mchizi Jide. Kumbe mchizi Jide ana kamanzi sijui kingine, akajifanya anapita hapo anaongea na simu kwa sauti tu. Mshikaji akawa amemwangalia tu. Oya, noma sana unaambiwa. Sasa leo hii hapa anarudi zake na majonzi, akanamkumbatia. Wewe unataka kumkumbatia nani mpuzi wewe? Unamwambia nani anti? Basi kakalambwa kibao hapo. Yeye ana majonzi na mchumba wake kule Jide ambaye anataka mchumba wake ana mchumba mwingine. Haka kanakuja kumtilia nuksi. Haya, ingia ndani. Haya, siku ya leo kwenye friji kuna ice cream zimepungua. Leo anamuuliza, ehe, ice cream zangu nani amechukua kwenye friji? Mama, sijachukua ice cream zako kabisa, utanitambua leo. Ice cream mbili zimepungua. Wewe ndio uliyeko huku ndani, wewe ndio uliyebeba. Haya, kimbia huko, maana mlango unagongwa na kafukuza kaka Zalida. Alikuwa ni nani? Ni huyu mchizi Jide. Sasa mchizi Jide amekuja hapa namuuliza, anamwambia kuna mtoto mmoja namtafuta mfupi hivi, alafu ni mtoto mmoja hivi anatokeaga humu ndani, tunasomaga naye vitabu. Kwa hiyo unamtaka kivipi? Mimi nataka tu tunajisomea tu. Unajua na mimi napenda kusoma vitabu. Huyu mama kwa sababu anampenda sana huyu jamaa, ikabidi amuite huyu mtoto. Sasa mama anamuigizia hupo hapa mchizi kama anampenda mtoto, basi anamwaga hapo mchizi, amempa na kawaini. Si unajua tena. Mchizi tu ameondoka, mama akawa amefyuma, akamwambia wewe unafikiri mimi nakupenda? Yaani mimi nakuchukia kinoma noma, sawa? Tena angalia sana, acha shobo na huyu jamaa, sawa? Na wale wako juu mwambie kitu chochote kile. Aha, nitakuja kukunyosha kama nilivyokupiga ulivyomwambia Aisha umbea. Haya, leo mchizi amekuja kwenye hii familia kupata chakula cha mchana. Sasa huyu mwanamke kumbuka anamtesa sana mtoto wake. Sasa mtoto wake anajua yeye ni dada wa kazi. Basi akawa anakula pale chakula. Lakini akamuuliza, vipi naweza nikapata kunywa juisi? Ah, kunywa tu. Yani kila kitu anachotaka kukifanya hapa lazima muulize. Basi bidada akawa anamimina pale juisi. Mshikaji akawa anamshangaa huyu mtoto, vipi mbona sielewelewi? Mbona anakunywa sana? We, hebu acha kunywa sana, kunywa kidogo kidogo. Hapa bidada akasema, we acha tu, mtoto wangu ndivyo alivyo. Usijali saa. Kama unaweza ukanibakizia na juisi yako naweza nikainywa kwa muda huu, maana ndo nimepata chance aisee. Haya, basi baada ya muda kidogo bidada anakuja kumwaga mchizi hapa Jide. Huyu ni jirani yake. Kwa sasa wanaingia kwenye mahusiano. Baada tu ya mchizi kuondoka, akawa amemwita hapo, Zalida, Zalida njoo hapa. Zalida. Sasa nisikilize, inaonekana wewe Zalida unijui.
Mle ndani ulikuwa unataka uzungumze nini mbele ya Jide? Nilikwambia usizungumze kitu chochote kile na umeniaibisha siku ya leo. Inaonyesha mimi nakutesaga, hauli chakula, unywi juisi. Wewe unywi juisi mle. Kwanza kamlamba kibao, mpuzi we moja wewe. Basi kenyewe kanacheka tu, kanafurahia tu, maana leo kameweza kula chakula kizuri, kanasema asante tumbo yangu. Kanaenda kushushia juisi nyingine ambayo ilikuwa imebaki pale. Kakasema da, leo tumbo yangu umeenjoy, umefurahi. Oya, niandikie kupitia comment. Unaonaje huu mzigo bwana? Telestori wako naitwa DJ Panado. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Basi leo bidada anaenda kumkumbatia hapo, mshikaji Jide alikuja hapa. Sasa bidada akatamani kukandwa, lakini bidada akamwambia wewe una mikono mibaya bwana, utaniumiza. Mwamba na yeye akasema vipi? Kukanda ni shilingi ngapi? Kama vipi, hebu njoo nikande mimi. Ah, nitakukanda tu kwa shilingi 500 sawa. Mshikaji akasema 500 tu. Njoo nikande mkono wangu maana unaniuma kinoma noma, nimeshika sana vitabu unaniuma. Basi akaenda kumkanda pale. Cha msingi mshikaji anasema da, aisee, unajua kufanya massage. Bidada kanacheka tu hapo. Anasema haya, tunaletwa siku nyingine tena hii hapa. Basi mwamba anawaaga, anasema bye bye rafiki yangu. Haya, njoo na mimi uniage jamani. Basi mimi naondoka zangu. Sasa kwa bahati mbaya akakazalida kakajisahau bwana, so kakaendelea kumkumbatia mshikaji akawa ameondoka. Baada tu mshikaji kufunga mlango akamwambia wewe mpuzi, akamsukumia huko, unamkumbatia nani? Wewe mshenzi nini tena, acha kunichekea. Du, noma sana mzee. Udada anamuigizia sana mpenzi wake. Haya, leo hii hapa anafanya zake usafi, lakini Talima huu dada ambaye ni mamake na huu bidada anakimbia, amwambia usikilize kutoka kwa nenda huko, niachie nifanye usafi. Bidada anashangaa vipi tena ananiambia nifanye usafi mimi? Time hizo hizo mshikaji anatimba hapa, anasema wow, samani, kumbe huko unajifanyia usafi. Ndio, uwaga nafanya usafi mwenyewe, si unajua huyu mtoto wa kazi kazi zinamtinga. Mshikaji baada ya kuondoka akatupa tu hiyo, mama mshikaji amempa mwaliko hapo. Akamwita dada wa kazi, wewe Zalida njoo hapa. Kwa nini ulikuwa umelala? Ah, mama mimi nijua naendelea kufanya usafi wewe mpuzi nini? Ah, jamani, hii fimbo imeniumiza mikono yangu mimi. Da, aisee, akawa anaondoka zake pale. Tunaletwa siku nyingine tena hii. Sasa siku ya leo pesa imeweza kupotea huku chumbani. Akampigisha goti hapo, akamwambia Zalida, utaniambia pesa yangu imeenda wapi? Wewe ndiyo mwizi wa pesa. Humu ndani tuko tu mimi na wewe. Sasa niambie, sitaki kitu kingine, nataka pesa. La sivyo umeona hapa kuna fimbo hizi hapa, nitakutandika wewe usiponipatia hizo pesa. Zalida akawa anaomba msamaha tu, samahani, mimi hizo pesa sijaziona. Ah, hujaziona? Sikiliza, nyosha mikono. Oya, unaambiwa alimtandika vibaya mno. Tunaletwa siku ya leo basi, kama alivyokubaliana kutolewa out, basi mshikaji akaweza kumtoa out na akawa anampeleka sehemu mbalimbali. Siku ya leo anamfundisha jinsi ya kucheza pool table. Anamwambia hii pool table lazima ubenuke kishundu kiweke nyuma kidogo, sawa? Lenga hiyo hapo 10, basi 12 lenge, ukiweza hiyo kupitisha basi hivyo. Na akitoka hapo anamtoa out na huyu ambaye ni mfanyakazi wa mpenzi wake. Basi leo wakati wanapiga story, Zalida akamwambia sikiliza, nitakiwa niwahi nyumbani maana anti Talima huaga ananipiga fimbo. Basi siku ya leo mshikaji akawa amemsindikiza mpenzi wake, akawa anamwaga kwa busu nono, akamlamba busu nono. Jamani kipenzi, basi tutaonana siku nyingine. Basi bidada akawa anaondoka zake. Wakati anapishana hapa akakuta pajadekiwa vizuri. Hivi wewe mbona unashindwa kudeki? Ndio kudeki gani huko? Ah, oya alikuja hapa. Sasa bahati mbaya mshikaji akawa kuna kitu amesahau kumwambia. Wakati anakuja anamkuta Talima anampiga Zalida, akagundua kwamba huyu dada kumbe anamtesaga huyu dada ise. Mshikaji akaongea kitu chochote kile, akagundua kwamba huyu mwanamke ni gaidi, akawa ameondoka. Sasa Talima anapiga simu, mshikaji haokoti wala nini. Da, akagundua kwamba amemkosea jamaa, inatakiwa aende akamwombe msamaha. Basi akawa anakuja kumwomba msamaha hapa, mshikaji akasema mimi sikujua kama mna roho mbaya, kwa hiyo nakuomba tu niache. Siwezi kuwa na mpenzi, mpenzi wangu wa kwanza alikuwa na roho mbaya, ndio maana niliachana naye. Bidada akawa anaomba msamaha hapo, samani, naomba unisamehe basi. Akawa anaondoka tu pale, ila mshikaji hakumsamehe. Haya, tunatupwa mida ya usiku, bidada analia kishenzi, analipoteza penzi kwa ajili ya ukatili wake aisee. Anajilaumu kishenzi kwa sababu Jide ni mtu ambaye ametokea kumuelewa kinoma noma. Oya, analia vibaya mno, haiwezekani. Jide jamani, Jide, kwa nini uniache mimi Jide? Ah, jamani, aliweza kulia, unaambiwa vibaya mno. Haya, dada kazi leo anafanya zake usafi. Sasa bidada anakuja hapa. Sasa anamwambia, yani wewe ndio chanzo ambaye umesababisha mimi niachane na mpenzi wangu, mpumbavu mmoja wewe. Sasa bidada leo anakuja kuongea na jamaa hapa. Anamwambia kama vipi, Karibu nyumbani. Mwamba anasema sawa, mimi nitakuja. Haya, leo huyu amempigisha magoti. Sasa nataka uniambie, wewe ndio uliyekuwa unamwambia jide wangu kwamba mimi nakutesa ama vipi? Sasa sikiliza, nitakupa adhabu vibaya mno. Yaani nitahakikisha na kunyuka, yani mpaka unanyukika. Lakini naomba nisamee tu. Nikusamee sasa uje urudie tena kumwambia ukweli kama mimi nakutesaga. Basi leo mchizi anakuja kumpitia hapa Zalida, lakini bidada anaendelea kumwomba msamaha. Aisee, mpenzi wangu, naomba unisamee. Mshikaji akasema mimi siwezi kukusamee, wewe ni gaidi. Mimi sitaki kuwa na wanawake magaidi. Basi siku ya leo mshikaji akafanikisha kumkuta huyu dada njiani, akaweza kumbeba na anamrudisha zake nyumbani. Ila katoto kaka anamwambia, vipi unaendeleaje? Angalia makovu usoni. Basi mwamba ni maji ya kunywa alikuwa anahitaji, akawa amepewa pale na katoto. Kisha katoto akasema ndio hivyo ananipigaga, lakini sasa hivi ameacha kunipiga. Mwamba akasema bwana usinidanganye. Kama nakupiga basi mimi nitakuja kukuchukua. Haya, tunaletwa leo, mshikaji kabidi amuulize, hivi yule ni mtoto wako ama ni nani yako, ni mfanyakazi wako au ni mtoto wa ndugu yako? Unasema ni nani yako? Bidada akasema yule ni mtoto wangu. Mtoto wako? Ndiyo, ni mtoto wangu. Mwamba anashangaa, kivipi ni mtoto wako ndo unamtesa? Hebu sikiliza, mimi sio kama namtesa, niambie imekuwaje mpaka unamtesa afu unasema ni mtoto wako wa kumzaa? Mwamba anakuja kupata ukweli kwamba kumbe Zalide ni mtoto kabisa halali wa huyu mama. Babake alikuwaga mwalimu na kilichomuua ni kwa ajili ya kusoma. Muda mwingi alikuwa anatumia kusoma, akili haikutulia, akapoteza maisha. Ndio maana anachukia watu ambao wanasoma soma. Na babake baada ya kufariki hakuna kitu chochote alikuwa amekiacha. Kwa hiyo namfundisha huyu mtoto ajitegemee, lakini nashangaa muda wote anasoma tu, ndio maana mimi namchukia. Mshikaji akagundua kwamba kumbe ndio udhaifu wake. Basi akamwambia, mimi nimekusamehe, kuanzia leo jifunze kumlea mtoto wako na umwambie ukweli. Sasa ataanzaje kumwambia ukweli wakati ameshakuwa mkubwa kwamba mimi ni mama yako, sio mama yako wa kambo? Mtoto anakuja kumwambia, sikiliza, pesa ulizokuwa umesema umezipoteza uliziacha kwenye mto. Basi anampatia. Da, hapa mama anagundua kwamba kumbe huyu mtoto ni mzuri tu. Anapiga simu, hizi pesa ibidi zipelekwe huko kwenye kikundi. Anapigia simu kwenye kikundi na anazipeleka zile pesa isee. Sasa ndo anagundua kwamba mtoto wake kumbe ni mtu mzuri tu, yani ni mtoto yuko vizuri. Tuandikie kupitia comment hapo. Unatazama mzigo huu hapa ukiwa wapi? Dondosha comment, unajifunza nini kupitia hii filamu? Haya bwana. Leo ikabidi amuite mtoto wake. Naam mama, niambie. Mama akamwambia kaa chini hapo. Leo nataka nikueleze ukweli. Kaa chini hapo. Bidada anashangaa, nikae chini vipi? Wakati unikataza kukaa kwenye masofa. Yaani haelewi hivi Zalida. Sasa hapa mama anakuja kumwomba msamaha, anamwambia naomba unisamee kwa yote ambayo nimekutendea tangia umenijua. Naomba tu nisamee. Sitokupiga tena, sawa? Wala sitokuadhibu tena. Endelea kufanya kazi zako kama kawaida. Nashukuru sana mama. Naelewa. Basi mama anamwachia pesa hapo mpaka yeye Zalide anashangaa. Amwambia na hii hapa naenda kununulia zawadi. Yaani mpaka jielewelewi au ni mama huyu amelogwa leo au amechanganyikiwa ama vipi? Yaani haelewelewi. Basi siku ya leo anapiga simu mtoto wake amepotea. Yaani haelewi aliko. Anamwambia, vipi umemuona huko? Mimi sijamuona. Hujamuona? Nimempigia simu mtoto wangu anasema ameenda shuleni. Anambia hapana, mtoto wako hakwenda shuleni. Mtoto wako alienda library ambako tunasomaga. Kwa hiyo nitaenda kumchukua. Bidada anazimia, jamani, mtoto wangu unampenda. Basi mshikaji anamkalisha chini, anamwambia sasa sikiliza, ni heri ukamwambia ukweli mtoto wako kama wewe ndio mama yake, na mimi niko lazi tufunge harusi na mimi nitaenda kuoa. Basi siku ya leo anakuja hapa nyumbani, lakini amkuti bidada. Bidada Talima alikuwa ametoka kidogo. Bidada Talima anakuja hapa, anamkuta mtoto wake amesharudishwa. Sasa huyu mtoto ameshatambua kwamba huyu ni mamake mzazi, ameambiwa ukweli. Mama anakuja kumwomba msamaha, naomba nisamee mtoto wangu. Naomba nisamee tu kwa yote ambayo nimekutendea. Lakini mtoto anamwambia, kivipi mama? Mam, wewe ndio ulikuwa unanitesa kila kitu, leo unaniomba msamaha. Mama anamwambia, yote haya nilikuwa nalipiza kisasi babako, yani alikuacha, yani wewe hamna kitu, alikuwa ananywea pombe pesa na nikaahidi kulipa kisasi, ndio nikatamani kulipa kisasi kwa wewe. Mtoto anajua kwamba kumbe mama yake ndio maana alikuwa anamtesa, kumbe huyu sio mama yake wa kambo wala sio shangazi yake, ni mama yake kabisa ambaye amemzaa miezi 9 amemweka tumboni. Da, Noma sana mzee baba. Basi huyu mtoto alikuwa hana jinsi kwa sababu ndiye mama yake, anamsamea, anamkumbatia na mshikaji, na yeye pia anakuja kuikumbatia hii familia. Oya mwanetu, hakunaga kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Tena story wako naitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Drop comment yako hapo, unaitazama ukiwa wapi? In case kama hujasubscribe mzigo huu hapa, ni wakati wako wa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata recap zetu. Nikwambie tu tukutane next time. Bye.